Mepesi, maono ni magumu sana. Kuna wakati anabeba maumivu lakini ni maono. Kuna wakati anabeba uchungu lakini ni maono. Kuna wakati unatukana lakini ni maono. Kuna wakati unabezwa lakini ni maono. Maono si tu kupata hela. Maono ni pamoja na kutukana kwa ajili ya Bwana, kuambia huyu hafai kwa ajili ya Bwana. Maadamu ni shauri ya Bwana, tembea nalo, nenda pamoja na Bwana aliye hai.
Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kufika tena siku nyingine ya leo. Lakini naomba nianze ambapo tuliishia siku ile. Kitabu cha Samueli kwanza 23:1 hadi 4, alafu na 7:10 hadi 13. Soma mtumishi wa Mungu, tuanzie hapo kidogo tulipoishia siku ile.
Kisha wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria. Basi Daudi akamuuliza Bwana na kusema, je, niende nikapigane nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Amina.
Alafu soma ile 7
Mstari wa 7. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mikononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani, kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo. Amina.
Soma 10 hadi 13.
10 hadi 13, maneno ya Mungu yanasema. Ndipo Daudi akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mikononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? E Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mikononi mwake Sauli? Bwana akasema, watakutia. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila, wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia toka Keila, akaacha kutoka nje. Amina.
Daudi amemuuliza Mungu kwenye hii mistari kama mara 4. Na kitu nataka nikuonyeshe leo ni Daudi ameenda mbele za Mungu akamuuliza Mungu aende akaokoe Keila. Mungu akamwambia Daudi nenda. Lakini wale watu waliokuwa nao Daudi wakamwambia Daudi hapana, hatupasi kwenda kule Keila. Daudi aliposikia maneno ya wale watu hakuzuia kwenda Keila, kwa sababu wazo la kwanza la kwenda Keila lilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunaenda pamoja. Watu anaowaongoza Daudi 600 ambao ni jeshi lake wamemwambia Daudi tusiende wapi? Keila. Hao ni watu. Inawezekana pale kuna kamati, inawezekana pale kuna wajumbe, inawezekana pale ile tufanye kama ni kanisa lina watu wangapi? 600. Wakasema hatupaswi kwenda Keila. Lakini Bwana amemwambia Daudi. Wakati Bwana anamwambia Daudi, Daudi hakuwa na wale watu. Daudi amesikia Bwana akimwambia nenda ukaokoe Keila, lakini watu wanaoongoza hawajasikia hiyo sauti aliyosikia nani? Daudi. Daudi amemwambia watu Bwana amesema twende Keila. Wale watu wamegoma, wamesema hapana, tuwezi kwenda Keila. Tunaenda pamoja kanisa. Daudi akarudi mara ya pili mbele za Bwana akaconfirm sauti niliyoisikia ni Bwana au ni nani? Aliporudi mara ya pili mbele za Bwana, je, Bwana niende Keila?
Bwana akasema nenda ukawaokoe Keila. Akarudi tena kwa wale watu, Bwana amesema twende. Wale watu wakaambatana na Daudi, wakaendelea na nini? Na safari. Wakawapiga Wafilisti na kuokoa ule mji wa nini? Wa Keila. Kila mahali ambapo ufunuo wa Mungu utatokea, pembeni ya huo ufunuo lazima kuna ufunuo wa adui utakuwepo. Lakini ni jukumu la wewe kutambua huu ufunuo uliokuja baada ya ufunuo wa Bwana ni ufunuo wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa na shida na kufanya biashara. Wakati nahitaji kufanya biashara, nikamuomba Mungu anisaidie biashara ya kufanya. Wakati namlilia Mungu nipate biashara ya kufanya, mimi zamani watu wote, hata ukiwauliza watumishi na wengine wanafahamu, walikuwa wanasema yule jamaa ni muoga wa kufanya biashara, kwa sababu alikuwa anahisi mimi ni mtu mwenye maamuzi ya taratibu sana. Kwa hiyo ilijulikana mtu ambaye hapapaliki na fursa ni mimi. Yaani ukiniambia kuna dili la hela haraka, mimi natulia. Kwa hiyo inaonekana kama mimi ni mtu nenda taratibu sana. Lakini haikuwa hivyo. Siku moja biashara yangu iliyokuwa nafanya kupima mafuta kwenye koroboi, ile biashara ilikuwa ni ngumu sana. Na wakati huo nilikuwa nimetoka kumpa mdogo wangu mtaji. Kwa hiyo mdogo wangu alikuwa ni mzoefu wa wateja kwenye lile eneo. Kwa hiyo akawa amefungua ofisi jirani na kakake. Tunaenda pamoja? Hata yeye anajua. Kwa hiyo kumbuka, yeye tayari ana rasilimali watu, ana wateja tayari alishawatengeneza. Sasa mdogo wangu amefungua pale ofisi, mimi nimebaki hapa. Biashara ilikuwa mbaya sana. Alafu mdogo wangu biashara ikafanya nini? Ikastawi sana. Watu wakazusha maneno ambayo hata yeye anajua na alikuwa anawaza hivi blaza atafanyaje? Wakasema yule ameiba hela nyingi sana za kaka yake. Yaani kaka yake angelijua. Hayo maneno si kwamba kwangu ya kufika, kama wambea wasivyokosa maneno na kwangu yakafika vizuri. Lakini mimi siku zote huwa namsikiliza Mungu, huwa sipendi kuwasikiliza watu. Sasa kulingana na ugumu wa biashara, nikaanza kumlilia Mungu nikimuomba aniambie biashara gani inaweza kunisaidia. Kwa nilichogundua kwamba hii biashara inawezekana sio wakati wake au sio majira yake. Sipaswi kumlaumu mtu. Wakati namuomba Mungu juu ya lile wazo la biashara, maono ya kwanza yaliokuja ni kuuza viatu. Ule ufunuo wa kuuza viatu, kwa sababu napambana na wazo la hali nilionayo mbaya. Kwa ufunuo wa kwanza, wazo lilokuja la kwanza ni kuuza nini? Viatu. Lakini lile wazo nikaa naona kama linaelea. Nikarudi kwa Mungu, naona hili wazo silielewi. Nikamlilia Mungu. Mungu alinitokea kwa namna ambayo si ya kawaida. Akaniambia inatakiwa ukauze vocha. Mawazo mangapi? Mawili. Kibinadamu wazo lenye mshiko hapo, hata wewe ungepewa hayo mawazo mawili ungeenda kuuza viatu. Kwa sababu vocha faida yake ilikuwa ni shilingi 10. Lile wazo la vocha likapata nguvu ndani yangu. Nikaenda kwa uhakiki mbele za Bwana, nikagundua hili ni wazo la nani? La Mungu. Hili ni wazo sahihi. Hili la kwanza alikuwa wazo sahihi. Nenda pamoja wapendwa. Nafundisha wazo sahihi kuhusu biashara yako. Sasa lile wazo lilikuwa ni wazo duni, lakini niliondoka na lile wazo. Nilikuwa na mtaji wa 1,200,000 wakati napata lile wazo. Kibox kimoja cha vocha kilikuwa kinauzwa 800,000. Nielewana mpendwa? Kwa hiyo vocha kumbuka ziko nyingi, za 500, za 1000, za 2000, za 5000, hiyo Voda tu bado Airtel bado Tigo. Kwa hiyo lile wazo limekuja, lakini mtaji wa kutembea na hilo wazo haupo.
Ashukuriwe Mungu, nikaamini ni wazo la Mungu, nikaanza kulitendea kazi, nikapata chumba, nikakarabati kile chumba kikaisha, nikapiga mabango ya kutosha. Wanaoelewa, nilichora. Mimi ni mtu mpenzi wa kukarabati vyumba. Watu wakaanza kutetemeka kuhusu huyu jamaa ana mtaji. Nikabaki na 800,000, lakini zote nimekarabatia chumba. Unaweza ukahisi akili yangu ilikuwa matope, lakini akili yangu ilikuwa inaamini kuboresha maono ni pamoja na mtazamo wa mtu anayetazama maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kuuza nini? Vocha. Zile vocha nilianza na mtaji wa 800,000. Nikaenda kuomba msaada kwa mtu niwe nachukua kwake, kwa sababu kule kwenye uajenti mtaji wangu hautoshi. Sasa sitasema mtu ni nani, lakini pindi nilipoenda kwa yule mtu kumwomba, ili yule mtu ananisaidia, akaniambia nikaone mahali pa chumba unapotaka uwe unauzia, ili vocha zingine niwe ninakukopea, ukiuza unaleta hela. Kabla hajaja usiku, Bwana akaniletea yule mtu, na mimi tuko kwenye kile chumba. Roho ya wivu iliinuka juu ya yule mtu, akatamani na kile cha kwangu kingekuwa cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yule ambaye amesema atanisaidia, alisema nitakuja kuona chumba, tukakubaliana kesho usiku Mungu ananionyesha. Alipofika kaona namna nilivyokikarabati, roho ya wivu naye ikamwingia. Kimsingi ameshaanza kupambana na lile wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila maono sahihi yana vita. Kwa ghafla yale maono, mimi nina 800,000, yeye ni bosi mkubwa. Lakini pindi tu nilivyowakarabati na kuyabeba yale maono, roho ya wivu ikainuka ndani yake juu ya tule tumaono. Tunatisha. Maono yanatisha hata kama unaona wewe ni madogo. Pindi mtu akiyatazama yanatisha, kwa sababu shetani anaona kesho ya hayo maono. Shetani hapambani na wewe kwa ajili ya leo, anapambana na wewe kwa ajili ya maono yako, kwa sababu anaijua kesho ya hayo maono. Hujanielewa? Herode hapambani na Yesu kama mtoto, anapambana na Yesu kama mtu aliyebeba maono ya kuwa mfalme. Tunaenda pamoja kanisa? Maono huwa yanakuja kwa sura ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule bwana akaona wivu juu ya ile maono, lakini nikaomba sana ili Mungu apunguze roho ya wivu iliyoko ndani yake. Asubuhi akaja akatazama, akanipa mzigo, nikaanza kuuza. Nilipoanza kuuza zile vocha, ghafla biashara ilistawi sana. Ilikuwa nafikiri ni mwaka 2000, kati ya 2006 hivi. Kwenye 2006 2006 nahisi. Kwa mwezi nilikuwa naingiza faida shilingi 400,000. Mtaji wa 800,000, kwa mwezi naingiza faida shilingi ngapi? 400,000. Na kuonyesha uweza na nguvu iliyopo ndani ya ufunuo sahihi. Okay. Manake leo tutatembea kwenye kitu kinachoitwa nguvu ya ufunuo sahihi. Kwa hiyo ndani ya ufunuo sahihi kuna uwezesho. Kwa sababu Mungu pindi anapoleta ule ufunuo sahihi, anaupa na nguvu zake ili upate kutimia. Hakupi ufunuo kama ufunuo, anakupa ufunuo na power ya huo ufunuo. Kwa hiyo ufunuo unakuwa na nguvu, na wewe uliopewa huo ufunuo anakupa nguvu za kubeba huo ufunuo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama umebeba ufunuo ambao sio sahihi, utakosa nguvu, manake sio wa Mungu. Mungu hawezi kukisimamia kitu ambacho sio ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mwezi nilikuwa naingiza 400,000 ndani ya mtaji wa shilingi ngapi? Wa 800,000. Ndani ya mwaka mmoja nilikuwa nimeingiza zaidi ya milioni 4, lakini mtaji wangu ulikuwa shilingi ngapi? 800,000. Nafikiri kuna kitu Mungu anataka kuwafundisha watu leo uliokata tamaa kwa ajili ya biashara, na unaona biashara yako umechoka na umefanya mara nyingi. Nataka ukatafute wazo la Mungu. Katafute ufunuo sahihi kwa ajili ya biashara ambayo Mungu amekukusudia uifanye hapa duniani.
Watu wengi wanauliza hivi ile biashara yako ikoje? Yaani anafikiri ufunuo, wazo la mtu fulani ndio wazo la kwake. No, wazo langu sio wazo lako. Ufunuo niliopewa mimi sio ufunuo utakaopewa wewe. Lakini kwenye kile kibanda cha sabuni ambacho nilikuwa nauza, ilikuwa kila siku nikipiga hesabu baada ya miezi mitatu kimeshuka. Naenda pamoja mtu mmoja hapa. Sasa kama wewe ungemwataki mdogo wako, umeiba hela zangu, tafuta ufunuo sahihi. Acha kusema fulani mchawi, acha kusema fulani aliiba hela zangu. Mimi nilijua yeye hii ni biashara ya kwake, mimi sio ya kwangu. Natakiwa nimuulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yeye alinisimulia siku moja, akasema niliposikia nikaa nawaza, si brother atachukua maamuzi gani. Wala Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa. Kwa wakati Daudi amepata ufunuo na watu wao wanao ufunuo wanasema hapana, hili sio wazo sahihi. Wazo sahihi tusiende. Lakini Daudi analo wazo sahihi kwa ajili ya Bwana. Sauli naye akapata wazo, Bwana amemtia mikononi mwangu. Daudi akamuuliza Bwana, atakuja Sauli? Akasema atakuja. Kwa hiyo Bwana atakutia mikononi mwa hao watu, watakutia mikononi mwa Sauli, hata kama umewasaidia watakutia mikononi mwake. Kwa hiyo Bwana ondoka. Zingine vita sio za kupigana, kimbia. Sio kwamba Daudi alikuwa na nguvu. Daudi ni mtu hatari sana kwenye vita. Soma Biblia yako, Daudi ni mtu pekee kwenye Biblia hajawahi pigwa vita hata hii. Ndio mfalme pekee aliyepigana vita nyingi. Ndio mfalme pekee ambaye hajawahi enda vitani akashindwa. Ndio mfalme pekee ambaye hajawahi enda vitani bila kumuuliza Bwana. Kwa hiyo anapigana vita iliyoruhusiwa na nani? Na Bwana. Hapigani vita isiyoruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niendelee mbele. Kwa nini tunahitaji ufunuo sahihi? Ufunuo sahihi unabeba nguvu ya uwezesho wa kile ulichofunuliwa pindi unapochukua hatua kukiendea au kukitekeleza. Kwa hiyo kama ningepata wazo la biashara ya kuuza vocha, kama sitachukua hatua kuiendea, ule ufunuo sahihi hauna kazi. Hauwezi kuleta tena nguvu zake za kwenye ile biashara. Kwa nini? Sijachukua hatua kwenda kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa? Kwa hiyo ufunuo sahihi unatekelezwa, ni unazo nguvu, lakini ili usione nguvu za huo ufunuo lazima uchukue hatua, uanze kuuendea, uanze kutekeleza. Fungua kitabu cha Mwanzo 41:8.
Maneno ya Mungu yanasema, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akawapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao akawakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadisia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nilirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu wakamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadilisha nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto Waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajirisha manyasini. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda. Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza. Basi nikaamka. Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama masuke saba yanatokeza katika bua moja, mema yamejaa. Na tazama masuke saba membamba dhaifu yakaukausha na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliokonda baada yao, waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Asante, inatosha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story nzuri sana ambayo kila mmoja akisoma huwa inasomeka. Biblia inaeleza kwamba Yusufu alikuwa amepigwa gerezani, lakini kule gerezani kuna watu walikuwa wafanyakazi wa nani? Wa Farao. Na wao walitupwa kule gerezani. Walipotupwa gerezani wakaota ndoto. Walipoota ndoto, Yusufu akafasiri kwamba mmoja atakatwa kichwa na mwingine atairudia kazi yake. Yusufu alipowapa fasiri, baada ya siku kadhaa wale watu wote wakatoka. Walipotoka, mmoja akakatwa kichwa na mwingine akarudishwa kwenye kazi yake. Walipofika kule wakamsahau kabisa Yusufu, kwa maana yule ambaye amerudi kwenye kazi yake. Sasa kitu ambacho kipo hapo nataka nikuonyeshe ni kwamba yule Yusufu yuko gerezani. Farao akaota ndoto ya masuke 7 na ng'ombe 7 walionona, masuke 7 na ng'ombe 7 waliokonda, na wale walio dhaifu wana wale wale walio wenye nini? Wenye nguvu. Farao akatafuta waganga na watu wenye elimu, wakashindwa kutoa fasihi ya ile ndoto. Farao akahuzunika. Yule kijana mmoja mnyweshaji alikuwa amebaki akakumbuka yupo nani? Yusufu. Akaenda kuchukuliwa Yusufu gerezani, akaletwa mbele ya Farao. Farao aliposema, Yusufu, nimesikia wewe unaweza kupambanua ndoto. Yusufu akasema, hapana, Bwana atampa mfalme bwana wangu majibu ya ndoto yake. Cha kwanza, hoja moja iko hapo, Bwana atampa mfalme. Manake Mungu anao ufunuo sahihi kwa ajili ya ndoto ya nani? Ya mfalme. Ila huo ufunuo sahihi unapita kwa nani? Kwa Yusufu. Sasa Yusufu aliposikiliza ile ndoto akaanza kutoa fasiri. Manake anavyosikiliza Bwana akaja kwa Yusufu, anampa fasiri ya ile ndoto Yusufu. Hiki kitu mimi kimewahi nitokea mara moja. Nilimuomba Bwana, nililala usiku nikaota ndoto. Nilipoota ndoto nikaamka, ile ndoto ilikuwa ni ngumu, haijapata kutokea. Nikamwambia Bwana, hujanipa roho ya kupambanua ndoto ngumu namna hii, naomba nipe ufunuo Kwenye ndoto sielewi kabisa. Nikalala. Nilipolala akaniletea ile ndoto ya kwanza, akasema ndoto uliyokuwa umeota ni hii. Tukawa tunajibizana yule mtu kwenye ndoto, nikasema ni ndio. Akasema tafsiri ya ile ndoto ni hii hapa. Kwa nina uhakika na hiki Yusufu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoamka asubuhi nilifurahi sana, maana kilikuwa ni kitu ambacho hakijawahi nitokea. Niliomba lakini sikuamini kama nitapewa majibu namna ile. Unajua hata watu hapa wanaombaga alafu hawatarajii kupokea majibu kwa Mungu, na Mungu akifanya bado hawaamini kama Mungu amefanya nini? Amefanya. Sasa Yusufu amesimama mbele za Farao, akatoa ufunuo wa ile ndoto. Baada ya kutoa ule ufunuo wa ile ndoto, ule mstari wa 37, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alipotoa fasiri akasema kuna miaka 7 ya chakula na miaka 7 ya nini? Ya njaa. Kwa hiyo mfalme, miaka hii kwa sababu ndoto imekuja mara mbili, yani chakula hivi sasa unapaswa kwanza kukusanya. Hima, ukichelewa itakuja miaka ya nini? Ya njaa. Na njaa itakuwa na nguvu sana kuliko miaka ya shibe. Ndio maana ilionekana wale walio dhaifu waliwala, waliofanya nini? Walionenepa. Sasa Farao, fanya hivi, tafuta watu walio bora na akili nzuri kabisa kwenye ufalme wako, waweke kwenye hiyo kazi na wafanye. Farao alipoangalia ufunuo umetoka wapi,